Yes, hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hii leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, kamera yetu mwandishi bwana, siku hii ya leo imeweza kumulika kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, na hapa inakutana na mtu mzima kuitwa Clatous Chota Chama ambaye ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Sasa hivi karibuni ama mawiki mawili kama si moja na nusu hivi, kulikuwa na heka heka za Clatous Chota Chama kuweza kupelekwa katika kamati ya nidhamu. Yote ni kwa sababu amemjibu ama hajafanya kile ambacho kilitakiwa pale ambapo alikuwa anaelekezwa na kocha msaidizi wa Simba Sports Club. Na kocha Benchika bwana, yeye alichokuwa akitamani ni kwamba kusikia Clatous Chota Chama anaomba radhi na kuweza kuomba msamaha kwa hilo kilichotokea, lakini zaidi ilikuwa ni yeye kuweza kuweka vijembe katika wanasema ni kama ni Insta story hivi kwamba bado yani hana ile nia ya kuweza kuomba radhi kwa jinsi ilivyoonekana. Sasa kwa kitendo hicho na kocha Benchika bwana akakitafsiri kwamba mtu huyu anadharau na yeye hawezi kufanya kazi na watu ambao wanadharau kama hivyo, kwa sababu anasema hakuna mtu ambaye yuko juu ya taasisi. Kwa hiyo yeye anatakiwa kuheshimu makocha wake, lakini pia kuheshimu viongozi wa klabu yake pamoja na wanachama na mashabiki kwa ujumla, kwa sababu wote hao wanatengeneza kitu kimoja. Na kocha Abdelhak Benchika yeye amekataa kabisa kuweza mtu ama hataki mtu kuwa juu ya taasisi. Sasa kwa habari za ndani ambazo tumezipata kamera yetu mwandishi bwana siku hii leo ikaja kufikishia hapa, ni kwamba kuna tetesi za ndani kabisa kwamba Clatous Chota Chama ameyafanya yote hayo kwa sababu ya kwamba kuna dili nono upande wa pili anataka kwenda nayo. Kuna klabu mbalimbali, mojawapo ni Young Africans, ambapo ndipo anapohusishwa kwamba huenda akawa huko ndiko anakotaka kuelekea. Ndio maana hana wasiwasi wowote wala hahitaji kuomba msamaha wala samahani ya namna yoyote, na bado anaweka vijembe katika status yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana kabisa kuna sehemu tayari kashajiweka vizuri, kuna watu wanamuhitaji, kuna timu inamuhitaji kwa gharama kubwa zaidi. Ndio maana unaona ana kiburi cha namna moja ama nyingine. Light kama angekuwa hana timu, sidhani kama ingekuwa rahisi kwake yeye kuweza kufanya hivyo, na angetubu ama angeomba msamaha mapema kabisa. Lakini kuna timu mbalimbali zinahusishwa wewe kuweza kuchukuliwa ama kumchukua. Kwa hiyo huenda akavunja mkataba na Simba Sports na kuelekea katika klabu hizo ambazo yeye anahusishwa nazo. Klabu mojawapo ambayo anahusishwa nayo ni Young Africans, ambayo inaonekana kuitamani kwa karibu zaidi saini ya mtu mzima huyo Clatous Chota Chama. Na yote hii ni kwa sababu ya uwezo wake mkubwa. Akikaa kwenye timu anajua namna kutuliza timu, ana ufundi wake mwenyewe anauweza, anaofanya, na pia ni mchezaji mzuri ambaye ukimweka katika timu yako anaweza kukuletea manufaa ama matokeo chanya. Kwa hiyo zile ambazo zimetufikia ni kwamba Clatous Chota Chama bwana anafanya yote hayo na hana wasiwasi, ni kwa sababu kuna dili nono, donge nono lipo mikononi mwake katika timu ambazo zinamtaka, huku timu ya hapa nyumbani ikiwa ni Young Africans nayo ikiwa inahusishwa kuweza kutaka kupata saini yake. Sasa na sisi tukasema tuweze kufikishia taarifa hii ili kuweza kufahamisha kwamba kitu gani kinachoendelea kati ya Simba Sports na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka Triple C, ambaye sasa hivi yuko katika majukumu ya kitaifa huko Msumbiji, ni Msumbiji Mozambiki kama sikosei, ambapo ndipo timu yake ya taifa ilipo, naye ameenda kujumuika nayo na kwenda kwa ajili ya kuitumikia. Hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi.
Mjukuu pekee Mavindi ambaye anahakikisha kwamba taarifa zote za kimichezo anazifikisha hapo na unazipata kwa wakati kabisa. Sasa hadi kufikia hapa mimi sina la ziada, ila nikukumbushe tu ya kwamba kama bado hujabonyeza yale maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada, endelea kufuatilia Kamera ya Mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.